Leo tutazungumzia maajabu ya uumbaji wa Mungu. Je, unajua Mungu aliumba mambo ya ajabu? Leo tutajifunza kuhusu wanyama, asili na nyota za angani. Hebu tuanze. Tembo ni wanyama wakubwa wenye kumbukumbu nzuri. Mungu aliwaumba kwa nguvu na uzuri wa kipekee. Ndege na vipepeo vinaimba na kuruka kuimba sifa za Mungu. Rangi zao zinavutia macho na kuleta furaha. Simba ni jasiri na mwenye nguvu. Mungu alimuumba kwa uzuri na heshima, akimtia ujasiri. Milima ni ya ajabu. Kila moja ina umbo na uzuri wake. Mungu alifanya kila kitu kwa mpangilio na uzuri. Mito huleta maji safi kwa viumbe vyote. Bahari pia ni kubwa na ya ajabu. Ikitumia mawimbi yake huleta furaha na maisha kwa wanyama wote. Kila tone la maji lina thamani na msaada kwa viumbe vyote. Maua yana rangi tofauti zinazofurahisha macho. Kila maua ni mfano wa uzuri wa Mungu katika dunia. Nyota zinang'aa usiku wote kuonyesha uzuri wa Mungu. Zinatufundisha jinsi Mungu alivyo hodari na mtukufu. Sayari na dunia zipo katika mpangilio mzuri wa Mungu. Kila kiumbe na sayari ina nafasi yake maalum. Jua na mwezi hutoa mwanga na maisha duniani. Mungu hututunza kupitia mwanga wake na uumbaji wa kipekee. Shukuru Mungu kwa uumbaji wake mzuri. Pumzika, tafakari na uone uzuri wa dunia kila siku. Usisahau kusubscribe kuona video zaidi za maajabu ya Mungu na maombi tulivu. Asanti kwa kutazama.